Hii imeenda.
Hii imeenda hiyo. Zingatia maokoto.
Kwanza nikupongeze sana, hongera sana kwa pambano la leo.
Asante sana.
Yale uliyofanya leo kwa kweli umetuheshimisha kama taifa.
Asante sana.
Pambano, kabla ya pambano kwanza ulikuwa unawaza nini?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mpaka sasa hivi hapa tulipo, tupo na afya njema kabisa. Pili, nipende kushukuru kamati ya Olimpiki, maana bila wao nisingefika hapa. Na maandalizi walionipatia, napenda kumshukuru Mungu sana, napenda kuwashukuru na wao. Kwa kabla pambano nilichokuwa nawaza ni kufight mchezo. Unajua kabla ya mechi unakuwa na temper ambao unakuwa unawaza mambo mengi. Nikiingia pale ulingoni nachezaje, kwa sababu sisi tunacheza na watu usiomjua. Kwa hiyo unakuta na mtu anatoka huko ila humjui cheza yake, na mwingine unakuta hata mtandaoni hayupo, humfuatii kwa sababu leo nacheza na huyu, kesho nacheza na huyu hapa. Kwa hiyo nilichokuwa nawaza tu fight itakuwa vipi kwa muda huo.
Venezuela ulimuonaje? Ni bondia wa aina gani?
Venezuela ni bondia mzuri sana. Mzuri sana kwa sababu zile sekunde za kwanza nilitaka kucheza naye kama nilikuwa nataka kufuata mchezo wake, nikajikuta naingia katika target ambayo sio. Kwa hiyo nilirudi na kujipanga tena upya, aliingia kwenye target yangu, kwa hiyo alikutana na kitu ambacho ni kizito. Kwa hiyo ndo maana akazoofika kuna nini.
Hongera sana.
Asante sana.
Nini alikuwa anazungumza mwalimu nje ya ulingo?
Mwalimu na maana raundi imeenda haijakaa muda mrefu sana. Kwa mwalimu amezungumza tu neno la mashambulizi, na kweli ile mashambulizi nilivyotumia pale tukapata ushindi kwa dakika hiyo hiyo.
Sasa hongera sana.
Asante sana.
Sasa hili pambano ni pambano la kwanza.
Ndio.
Pambano la pili unategemea kupambana lini?
Pambano la pili nategemea kupambana na mtu kutoka Norway ambaye ameshinda na yeye pia. Kwa hiyo tunakutana wote ni washindi. Kwa hiyo tunapambana tarehe 8.
Ameshinda kwa point au kwa knockout?
Kwa point. Amempiga Argentina kwa point.
Okay, kwa hiyo unamfahamu.
Namfahamu, nimemuona, kwa hiyo naamini tutapata ushindi pia.
Kuna maokoto.
Maokoto yapo, taokota. Rais ajiandae kupokea medali.
Sasa hongera sana.
Asante sana.
Sisi tumefurahi, natumaini Watanzania wote wamefurahi kuona pambano hili ambao wanakwenda ni road to Paris.
Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Kimsingi matokeo ya pambano letu la leo kati ya Tanzania na Venezuela tumeweza kushinda kwa knockout ya mapema zaidi raundi ya kwanza dakika 1 na sekunde kadhaa hivi. Kimsingi bondia wetu nasema tulimwandaa vizuri na amejiandaa vizuri na ana ari ya kuona anakwenda Paris Ufaransa kushiriki Olympic 2024 kupitia mlango huu wa mashindano haya. Na yuko vizuri, nafikiri watazamaji wamemuona, waandishi wa habari mmemuona wenyewe kwamba yukoje. Alafu ni msikivu, kingine bondia wetu ni msikivu, unachomwambia ndicho anachokifanya. Kama wakati amempiga ngumi ameanguka chini alivyohesabiwa, wakati anarudia ilimsisitiza muwai kabla hajarecover. Na kweli unaona alimwataki akamwahi kabla hajarecover na akafanikiwa kumaliza pambano mapema kabisa. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tumeshinda mtihani wetu wa leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tunu hii ya leo, lakini pia tunaomba Watanzania waendelee kutuombea ili tuendelee kusonga mbele vizuri zaidi. Lakini nachelea na kurudia tena shukrani zangu kamati ya Olimpiki Tanzania kwa mchango huu waliotoa wa kumsupport huyu bondia kuja kushiriki mashindano haya. Ninaamini Mwenyezi Mungu atatufungulia ili tuweze kufikia lengo ambalo TOC waliliwaza kwa kijana huyu, na pia vile vile mchezaji kuweza kufikia malengo yake makubwa zaidi ya kimichezo.